إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Al-Hud aya ya 118, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbik la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah tabaraka wa taala katika aya hii au aya hizi mbili katika surati Hud, hasa hasa aya ya 18, Allah anatuambia walau shaa rabbuk, lau Mola wako angetaka. Allah anamwambia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, walau shaa rabbuk, lau Mola wako angetaka, laja'ala an-nasa ummatan wahida, angewafanya watu wote wawe ni umma mmoja, watu wote wawe na aqida moja, bali watu wote wawe Waislamu. Walau shaa rabbuk, lau Mola wako angetaka, angefanya watu wote wawe na aqida moja na muono mmoja na rai zao zote ziwe zinawafikiana. Lakini Allah anaendelea kusema wala yazaluna mukhtalifin, lakini watu hawatoacha kutofautiana. Kutofautiana nini? Kutofautiana aqida, kutofautiana madhehebu, kutofautiana rai na miono, hawatoacha kutofautiana. Wa hadhihi sunnatullahi ala khalqi, na hii ndiyo sunna ya Allah kwa viumbe wake. Watu hawatoacha kutofautiana. Qala Ibn Kathir Wakati anatafsiri aya hii akasema maneno haya, ay wala yazalu alkhulfu baina nnas, hakutoacha kupatikana kutofautiana kati ya watu, fi adyanihim, kutofautiana katika dini zao, wa i'tiqadi milalihim wa nihalihim, na kutofautiana itikadi za mila zao na madhehebu zao, wa araihim, na kutofautiana rai zao. Watu hawawezi kuacha kutofautiana. Hii ni sunna ya Allah tabaraka wa taala, kutofautiana. Kutofautiana kupo, kutofautiana kupo. Mbaya ni yale yanayopatikana baada ya kutofautiana. Hata mitume wa Allah tabaraka wa taala walitofautiana kwa baadhi ya rai, wakatofautiana kwa sababu na wenyewe ni wanadamu, walitofautiana. Allah tabaraka wa taala anatusimulia kisa ambayo kilipatikana kati ya Daud na mtoto wake Suleiman. Hawa ni mitume hawa, Daud na Suleimani ni mitume, lakini walitofautiana kwa rai katika baadhi ya matukio, wakatofautiana kwa rai. Allah tabaraka wa taala anatusimulia tukio hili katika surati Al-Anbiya aya ya 78. Allah anasema, wa Dauda wa Suleiman, nakumbuka Daud na Suleiman, idh yahkumani fil harth, pindi hawa watu wawili walipotoa hukumu ya shamba la mizabibu. Ili shamba la mizabibu kama Allah anavyotuambia, idh nafashat fihi ghanamul qaum, kuna watu walikuwa na kondoo, wakawaachia kondoo wao usiku, wakaenda kula katika shamba la mizabibu. Walipokula katika shamba la mizabibu, ikatakiwa itolewe hukumu. Hukumu itakuwa vipi? Swala hili likapelekwa kwa Daud. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake ametaja riwaya ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema faqadha Daud bilghanam li sahibi alkarm, Daud alihukumia kuwa hawa kondoo waliolisha katika shamba la mizabibu, hawa kondoo wapewe yule mwenye shamba la mizabibu, apewe, sababu huyu mwenye kondoo hana adabu, huyu ameachia kondoo zake zilishe katika shamba. Kwa hiyo kondoo apewe mtu anayemiliki mizabibu. Daud ndiyo alihukumu hivyo. Angalia kutofautiana rai, ndugu zanguni katika imani, ni swala lipo, hawa ni mitume hawa. Faqala Suleiman bin Daud, Suleimani akamwambia baba yake, ghairi hadha ya nabii Allah, ulivyohukumu sivyo ewe mtume wa Allah. Suleiman anatofautiana na Daud katika hukumu. Suleiman akamwambia, ghaira hadha ya nabii Allah, ulivyohukumu sivyo ewe mtume wa Allah. Qal, Daudi akamwambia, wama dhak, kwani ni hukumu vipi? Hukumu gani unaiona kuwa ni sahihi? Umekwisha tofautiana hapo. Qal, Suleimani akamwambia, hukumu iliyokuwa sahihi ni hii, tadfa'u alkarma ila sahibi alghanam, hili shamba la mizabibu hili lililolishwa, hili shamba la mizabibu hili mpe yule mwenye kondoo, aliangalie shamba hili la mizabibu na alihudumie shamba hili la mizabibu lililoliwa, Mpaka mizabibu itakapokuwa na kufikia kiasi kile ambacho kilipofika kabla ya kuliwa na hawa kondoo. Shamba hili likifikia kiasi hicho, basi lirejeshwe kwa mwenye mizabibu. Kwa hiyo adhabu ambayo atapata mwenye kondoo ni kuliangalia shamba la mizabibu. Na hawa kondoo waliolisha katika shamba la mizabibu, hawa kondoo hawa mpe mwenye mizabibu afaidike nao, kama atapata maziwa au atafaidika nao, afaidike nao hawa kondoo, wakati mwenye kondoo analiangalia shamba la mizabibu. Mizabibu itakapofika kiasi ambacho kondoo walifika wakala kiasi hicho, basi mizabibu itarejea kwa mtu mwenye mizabibu na kondoo watarejeshwa kwa mtu mwenye kondoo. Suleimani alihukumu hivi. Ikhtilafu al-ara, ndugu zanguni katika imani, kutofautiana rai, rai ambazo zinaruhusiwa katika dini kutofautiana ni jambo ambalo alihepukiki, ni jambo ambalo lipo na ndiyo ukamilifu wa mwanadamu kutofautiana rai. Bali ndugu zanguni katika imani, hata masahaba radhiyallahu anhum ajma'in walitofautiana rai katika baadhi za mawaqif. Sahaba mwaka wa 5 kulipatikana vita inayoitwa Ghazwatul Khandaq au Ghazwatul Ahzab. Mtume alienda kupigana kule, akashinda katika vita hivyo, akarejea Madina. Aliporejea Madina, anashusha silaha zake, malaika wanakuja kumwambia Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, usipumzike, kazi bado inaendelea. Mtume anawauliza malaika, ehe, kuna kitu gani? Malaika wanamwambia, sasa hivi unatakiwa kutoka uende kwa Banu Quraidha, uende kwa Banu Quraidha. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akawatangazia masahaba zake tena, akawaambia, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha, enyi masahaba zangu, yoyote asisali alasiri isimkute hapa, isimkute katikati ya Madina, alasri isimkute Madina, asalie alasri kwa Banu Quraidha. Masahaba wakasimama tena kukimbia kwenda kwa Banu Quraidha walipoamrishwa na Mtume waende kule, lakini alasri wengine ikawakuta wako njiani, hawajafika kwa Banu Quraidha, na Mtume amewaambia wasisali alasiri isipokuwa wasali kwa Banu Quraidha. Masahaba wakatofautiana rai. Wapo ambao wakasema tusali japokuwa hatujafika kwa Banu Quraidha. Wapo waliosali kabla hawajafika kwa Banu Quraidha. Wengine wakasema hapana, Mtume amesema tusisali isipokuwa tusali al-asri tumefika kwa Banu Quraidha. Hawakusali alasiri mpaka walipofika kwa Banu Quraidha. Ikhtilafu al-ara, ndugu zanguni, kutofautiana rai kupo, kutofautiana miono kupo, ikiwa katika jambo ambalo sio jambo ambalo lina kauli moja, lina neno moja, ni mambo yetu ya kawaida, ni mambo yetu ya kawaida ya kibiashara ya nini. Kutofautiana rai kupo, ndugu zanguni katika imani. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim, mwaka wa pili hijri, mwaka wa pili hijri kuna vita vilipiganwa, Ghazwatu Badru al-Kubra vilipiganwa, masahaba wakapata ngawira nyingi sana, lakini walitofautiana rai, mateka wa wafanyaje? Mateka wa wafanyaje? Abu Bakar radhiyallahu anhu yeye akasema tuchukue fidia. Umar akasema hapana, hawatuwaue tu. Abdullah bin Rawaha Akasema hawa tunatakiwa tuwachome moto. Wametofautiana rai, ndugu zanguni, japo rai ya Umar ilikuwa ndiyo sahihi, lakini wametofautiana katika jambo ambalo inajuzu shar'an kutofautiana rai. Hili jambo lipo ndugu zanguni katika imani. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema wuqu'u al-ikhtilafi baina an-nas amrun daruriyun la budda minhu, kutofautiana watu ni jambo ambalo ni lazima lipatikane, kwa sababu ndiyo maumbile ya wanadamu. Kwa nini ni lazima yapatikane? Anasema litafauti iradatihim, kwa kutofautiana matakwa yao. Kila mmoja ana matakwa yake, kila mmoja ana kipaumbele chake. Linawezekana likawa ni jambo moja, lakini mimi nina kipaumbele katika jambo hili na ndugu yangu ana kipaumbele katika jambo hili. Tumetofautiana, tulianzaje? Watu wametofautiana. Wa afhamihim, na kutofautiana ufahamu wao, lazima watu watatofautiana. Wa quwa idrakihim, na nguvu za akili zao tunatofautiana. Jambo unaloliona wewe kwa umuhimu, mwingine alioni kwa umuhimu huo, tunatofautiana hivi. Hili jambo lipo, lakini Ibn al-Qayyim anasema walakinna al-madhmuma, lakini kutofautiana ambako ni kubaya zaidi, baghyu ba'dhum ala ba'd, ni watu sasa kuchupa mipaka baadhi yao juu ya baadhi ya wengine. Mtu anachupa mipaka pale ambapo rai yake haikusikilizwa, rai yake haikuwa kipaumbele kwa mwingine. Watu wakachupa mipaka, wakataka kuumizana, wakatafutiana sikendo, wakataka kufungana. Hili ndiyo la haramu, halitakiwi katika Uislamu ndugu zanguni. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, kuna kutofautiana ambako kunasifiwa na kutofautiana ambako ni madhmumu. Tukitofautiana mimi na wewe, wewe ukatoa hoja zako na mimi nikatoa hoja zangu, tuko watatu, mimi hoja yangu ikawa haina nguvu, lakini nyinyi wawili hoja yenu mkaona kuwa ina nguvu, basi si lazima hoja yangu mimi niing'ang'anie, natakiwa nitanazal, nirudi chini, nione kuwa inawezekana mimi nikawa siko sawa sawa. Qala Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i anasema qawli sawabun yahtamilu al-khata wa qawlu al-mukhalif khata'un yahtamilu as-sawab. Tuishi hivi ndugu zanguni katika imani, tunavyotaamal. Huwezi kuishi peke yako, lazima utataamali na watu, lazima mtatofautiana kwenye biashara, kwenye rai, tuanze kuuza kipi, lazima mtatofautiana. Hata nyumbani watu wanatofautiana na familia, mume anatofautiana na mke, mke anatofautiana na mume. Hakuna tatizo katika kutofautiana. Tatizo tofauti hii inawapeleka wapi? Hata wewe mwenyewe kuna jambo unaweza kutaka kulifuata, jambo unataka kulifanya, lakini kuna nafsi mbili, nyingine inasema fanya hiki, nyingine inasema hapana, usifanye hicho. Sembuse na mtu mwingine, haiwezekani, lazima tutatofautiana tu, lakini kutofautiana isipatikane albaghi ba'dhum ala ba'd, watu kuanzisha skendo kutaka kumuumiza mtu. Nimetofautiana naye, sasa nimtafutie skendo ili nimuumize, nitafute aibu zake kwa tochi, kwa kutumia watu, kwa kufanya nini, ili mradi nimetofautiana ili nimuumize. Ukimuumiza unapata nini, ndugu yangu katika imani?
Unapata nini? Wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala tahassasu, wala msitafute habari ambazo zimejificha kuzitaka kuzitafuta tafuta kwa lengo ya kutaka kumuumiza mtu. Ukimuumiza unapata nini, ndugu yangu katika imani? Kumbuka huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni nani. Unapomzushia skendo humuumizi mtu mmoja, unaumiza familia, unamuumiza mke wake, unamuumiza mume wake kama ni mwanamke, unaumiza watoto wake, unaumiza ndugu zake. Ndugu yangu katika imani, tutofautiane, lakini kutofautiana kusifike kipindi cha kuumizana, kutafutiana skendo, kutafutiana hiki, kumtafuta yule alikufanyia hivi ukamtumia ili amuumize ndugu yako Muislamu. Hatuko hivyo ndugu zanguni katika imani. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah siku moja aliulizwa, akaambiwa, ausini, niusie mimi. Aliyomuuliza kuwa niusie, Al-Imamu Shafi'i akamwambia, inna Allaha khalaqaka hurran fakun kama khalaqaka Allah, Allah amekuumba wewe uko huru, kuwa kama alivyokuumba Allah. Usitumike kutaka kumuumiza ndugu yako katika imani. Usitafute madhaifu ya ndugu yako katika imani kutaka kumuumiza kwa tofauti ndogo zinazopatikana. Hizi ndogo hazifungamani hata na dini. Usimuumize. Na wewe ipo siku, wewe kwani uko sawa? Uko sawa? Kuna mtu yuko sawa 100%? Sisi wote tuna madhaifu. Unavyotafuta madhaifu ya ndugu yako, unavyotafuta aibu ya ndugu yako, na wewe hivyo hivyo unaweza kutafuta na utapatikana tu, kwa sababu hatuko sawa sawa, sote tuna madhaifu. Lakini sikiliza hadithi ya Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi anayosema. Hadithi imepokewa na Abu Dawud, anatusimulia Abu Barzat al-Aslami radiyallahu anhu, anasemaje? Ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman qalba, enyi watu ambao mmeamini kwa ndimi zenu na imani bado haijaingia vifuani mwenu, la taghtabu almuslimin, msiwasemeseme Waislamu, wala tattabi'u auratihim, wala msifuatilie madhaifu yao na aibu zao. Ukafuatilia kuwa nimekosana naye katika A, nafuatilia aibu zake ili nimfedheheshe kwa watu, ili niharibu heshima yake, ili nimdondoshe. La tattabi'u auratihim, wala msifuatilie aibu zao. Fa inna man ittabaa auratihim, hakika mtu ambaye anafuatilia aibu za Muislamu kutaka kumfedhehesha na kumuumiza, tatabaa Allahu auratahu, Allah naye anafuatilia aibu zake. Sasa wewe Allah afuatilie aibu zako, utakuwa sawa. Waman tatabaa Allahu auratahu, yule ambaye Allah atafuatilia aibu zake, yafdahuhu fi baiti, Allah atamfedhehesha katika nyumba yake. Sababu hatuko sawa, wote tuna makando kando, wote tuna aibu, wote tuna aibu. Laula satra Allah, kama siyo sitara ya Allah kutustiri, hatuwezi kutembea. Unatafuta aibu za ndugu yako umuumize ili upate nini? Jua na yeye atatafuta zako akuumize, mwisho mnaishia wapi? Min asbabi istimrari alkhilaf, miongoni mwa sababu za kuendelea huku kutofautiana kusikoisha, kutofautiana ambako imefika nafasi Kila mmoja anatafuta aibu za mwenzake ili amfedheheshe, ili amuumize, kama hali ilivyo. Min asbabi dhalik, sababu ya haya kupatikana, ndugu zanguni katika imani, tarku tamassuki bil Islam, ni watu kuacha kushikamana na Uislamu. Tutatofautiana mimi na wewe. Faman hakim bainana, ni nani atatuhukumu mimi na wewe? Ni Uislamu utatuhukumu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana katika jambo lolote rejeeni kwa Allah na mtume wake. Zama ambapo watu wameacha kutafuta sulhu na kutatua mizozo yao kwa Allah na mtume wake, hii mizozo haiwezi kuisha. Mtakufa na mtaacha mizozo inaendelea. Wa alaikum wizrun fi dhalik, mko katika makaburi yenu, lakini madhambi ya mizozo mliyoiasisi itawafata. Kuacha kushikamana na kitabu cha Allah. Mmeambiwa mfanye sulhu, watu hawataki sulhu, wanaona kwenye Qur'ani hawawezi kupata haki, mahakamani ndio atapata haki, kwa nani ndio atapata haki? Mizozo haiwezi kuisha. Angalia, angalia Allah alipokuwa anaongelea manasara, ni jinsi gani waliacha ahadi ya Allah ya kufuata mafundisho ya mtume wao, wakaacha. Allah aliwatia kwenye mizozo. Allah tabaraka wa taala anatuelezea katika surati Maida aya ya 14, wa min alladhina qalu inna nasara akhadhna mithaqahum fanasu haddan mimma dhukiru bih faaghrayna bainahum al'adawata walbaghdha'a ila yawmi alqiyama. Wa min alladhina qalu inna nasara, na wale waliosema hakika sisi ni manasara, akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi kwa wao. Ahadi ipi? Kuwa watamfuata mtume wao. Na sisi tumechukua ahadi kwa Allah, tutafuata kitabu cha Allah, tutafuata mtume, tutahukumiana kwa kitabu cha Allah kama walivyochukua ahadi manasara. Fanasu hadhan mimma dhukiru bi, manasara wakajisahaulisha sehemu ya yale waliokumbushwa, wakasahau, wakajisahaulisha, wakaacha kumfuata mtume, wakaacha kufuata maamrisho ya mitume wao. Allah anasema faaghraina bainahum aladawa, tukawatia kati yao uadui, walbaghdha, na chuki, ila yaumi alqiyama, havitoondoka mpaka siku ya Kiyama. Tusiulizane mizozo itaisha lini hii, turudini pale tulipojikwaa, mtamalizana. Ukiona mizozo ndani ya familia inaendelea, hamtaki kukaa kuhukumiana kwa kitabu cha Allah, mizozo haiwezi kuisha. Katika mataasisi haya mizozo inaendelea, hamtaki kukaa kuangalia tumejikwaa wapi, mtamalizana. Qala Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, famata taraka an-nasu ba'd ma amarahum Allah bih. Sheikh Islam anasema wakati wowote wakiacha watu yale ambayo Allah amewaamrisha, mliamrishwa mkiwa mna mizozo mfanye sulhu, hamtaki. Wababe nyinyi, hamtaki kitabu cha Allah, hamtaki suna za Allah, mnataka mkahukumiane kwa fulani na allan. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun faulaika humul kafirun. Taka nini tena? Si ndio mnataka huko? Mtamalizana. Ukiona mizozo ndani ya familia hamwezi kukaa mpaka mahakamani, haiishi. Mlikuwa mnagombea mirathi ya nyumba moja, mtagawana. Baada ya hapo mtarejea nyinyi wenyewe, watoto wa tumbo moja, na wenyewe mtapigana, haiishi.
Taasisi moja mmekosana, hamsikilizani, hamtaki kuhukumiana kwa Allah, hamtaki sulhu, mnaona muende kwa Peter na Johnny. Monica kavaa kipensi, anawasikiliza wazee wazima. Ahlus sunna hamtaki, mtamalizana. Famata taraka nnasu ba'dha ma amara Allahu bi, wakati wowote watakapoacha watu yale ambayo Allah amewaamrisha, waqa'at bainahum al'adawatu walbaghdha. Sheikhul Islam anasema inapatikana kwa wao, watajikuta wameingia katika uadui na chuki. Wa idha tafarraqa alqaumu, na watu wakiparanganyika wasipokuwa pamoja, fasadu wa halaku, wanaharibika na wanaangamia. Watu wanaharibika, yuko tayari kutoa mamilioni amkomeshe mtu. Wametofautiana katika 20,000, lakini yuko tayari kutoa 200,000, nimuonyeshe mimi ni nani. Hii sio sifa ya mu'min, hii ni sifa ya kinafiki. Ayatul munafiqi thalatha, minha wa idha khasama fajar. Munafiki atakapokosana na mtu, akagombana na mtu, fajar, anavuka mipaka, yuko tayari aharibu kila kitu. Kesi ya kuku anauza ng'ombe. Lihadha muslim, huyu ni Muislam. Ndugu yangu katika imani, cha kufanya ni kipi? Kwenye mizozo popote, rejeeni kwa Allah, rejeeni kutafuta suluhu yenu kwa Allah, hapo mtakuwa salama. Waliafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Waliafu, wasamehe, waliyasfahu, na waachilie mbali. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki Allah akusameheni. Ndugu zanguni katika imani, mizozo haijengi bali inaharibu, na kushikamana kuwa mimi ni lazima nimuonyeshe, sio sifa ya mu'min, sio sifa ya mu'min kutunishiana misuli. Utanijua mimi ndio wa Mwanza, nimefika, umetoka huko umenikuta, na mimi nitakuonyesha nimekukuta, lakini mimi najua Mwanza zaidi yako. Mkatunishiana misuli katika ngazi ya familia mpaka huko watu wakatunishiana misuli, sio sifa ya mu'min. Mu'min moyo wake ni mwepesi. Yadkhulu aljanna aqwamun, wataingia peponi watu, afidatuhum mithlu afidati tayr, vifua vyao ni mfano wa vifua vya ndege. Hawabebi vitu. Utabeba vitu mpaka lini bana? Huyu huelewani naye, yule huelewani naye, yule ufanye vipi? Hivyo vitu unavibeba mpaka lini? Mbona vinakuzeesha? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa aqim as-salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة